Unafanya nini hapa?
Kwani wewe unavyoona hapa mimi ninafanya nini? Hii hapa ni kazi, alafu mimi mwenyewe mtu wa kazi.
Chukua mzigo wako na uondoke nao mara moja.
Kumbe nyinyi ndio wenye nyumba hapa. Sasa kama nyinyi wenye nyumba, huu mzigo mimi nimeagizwa.
Wewe, mimi namjua alokuagiza. Chukua huo mzigo wako, nenda kamwambie mission imefeli.
Wa ujinini huyo mtoto jini mtani mambio, yani humbio.
Kijana wa hovyo.
Chuchu, umeona? Kuwa makini sana, maana hii familia inawindwa.
Nimekuelewa, sikujua. Nitafanya hivyo.
Waleta irudishwe ujinini, mtoto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini.
Mzee Nguvu, mimi ni mtu wa kazi na umenipa kazi, lakini nimeshindwa kufanya kazi yako. Uliniambia nikifika pale nikiweka ile dawa hakuna watu watakaoniona, lakini kuna vitoto viwili vimeniona. Kimoja kikaniambia, wewe aliyekutuma hiyo dawa tunamjua, rudisha haraka. Na wewe uliniambia mimi hawataniona, sasa wameniona onaje hapo?
Tatizo lako wewe ni 32, unachamba umbea, unakuja unaongea tu maongezi ambayo hayana kichwa wala miguu. Nilikuelekeza fanya ABC, wewe ukaenda kufanya ZKM. Mwisho wa siku ukajikuta uko pale umekamatwa.
Basi sawa mzee, cha kufanya na mimi natakuwa unitafutie vidawadawa fulani hivi, uwe unanifyakatua kama ulivyonifyakatua kwenye nyungu kule, ili nikiwa naenda sehemu nisiwe natembea kwa mguu, niwe nafyakatuka fyakatu hiyo njia. Na hizo dawa si unazo mzee?
Zile zipo, lakini zile kwa ajili ya watu 45. Wewe ni 32. Usikimbilie vitu ambavyo wewe kwako vitakuzidi umri. Tunaelewana? Tulia, nitakutengeneza, nitakufuma kabisa, nitakufinyanga na kukuweka vizuri, nikutumie vizuri. Sawa? Lete mkeka, niko pale. Changamka.
Usipomsikia ukajifanya jeli ulipo yupo.
Dada samani,
Mtoto jini, huyo huyo mtoto jini, mtoto jini.
sogea karibu. We dada, nilikwambiaje? Si ukae nyumbani kwako mpaka nitakapokuja kukupatia kinga.
Ni kweli kabisa mtoto mzuri, lakini hivi unavyoniona hapa, ninaenda kutafuta chumba. Nimechoka kukaa kwenye ile nyumba, namwogopa yule mzee.
Ni kweli unachokiongea, lakini yule mzee hauwezi ukamkimbia. Kwa usalama wako, rudi nyumbani mpaka nitakapokuja kukupatia kinga.
Lakini kinga utakuja kunipatia hata nikitoka pale, kwa sababu pale nyumbani sasa hivi mimi naogopa sana.
Nimekwambia rudi nyumbani.
Sawa.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze, iwe siri yako. Tunaishi na ulipo hapo, kama upepo wanatokea. Pete pete ndicho kilicho waleta, irudishwe ujinini. Toto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini pete. Uyo usi.
Yupo. Mtoto jini, mtoto jini, huyo huyo, mtoto jini, mtoto jini, mtoto jini, mtoto jini, huyo huyo, mtoto jini, mtoto jini. Mzee nguvu nguvu, pete inawindwa na wenyewe.
Wewe tena una shida gani tena hapo?
Wewe, hizo pete unazipeleka wapi?
Hizi pete nimemwibia mzee Nguvu kwa sababu akizivaa hapa anajikuta yeye mwamba anatusumbua sumbua. Sasa mimi nimeiba, naenda kuzitupa polini huko haraka haraka.
Wewe, kuzitupa? Nisikilize. Hizo pete sio za kawaida kama unavyofikiria. Hebu nipe hizo pete.
Unataka kunidhulumu wewe? Unataka kunidhulumu wewe na uwezi kabisa kunidhulumu. Usichokijua mimi binadamu wote duniani ndio nimewatia mstari wa makalio. Huwezi kunidhulumu.
Nisikilize we kijana, nipatie hizo pete. Hata kama unataka hela mimi nitakupatia.
Hapo kwenye hela sawa. Sasa sikia. Zipo tatu hizi pete, sawa? Kila pete moja hapa 10,000 10,000, na inatakiwa unipe hela haraka haraka.
Usijali, wewe nipatie hizo pete. Si unataka 30,000, mimi nitakuongezea 20,000, itakuwa 50,000. Isipokuwa sipo nayo hela hapa. Hela iko pale tulipokukuta unaweka ule uchawi. Njoo pale utanikuta, nitakupatia pesa yako.
Ah, sawa, nimepakumbuka, hakuna shida. Ila sasa usije ukanidhulumu sasa. Nitakuja pale kwenu. Usije ukanidhulumu, sawa? Alafu usichokijua mimi ndo najua shetani alipofungiwa. Usije ukadhulumu hela yangu hiyo mama, mimi ni mtu mbaya.
Vita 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 ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze, iwe siri yako. Tunaishi na ulipo.
Mzee Nguvu, mbona unahangaika sana?
Unajidanganya tena, mnajidanganya kabisa. Mimi sio level yenu, nyinyi bado vikaragosi.
Mtaa huu unaouona kwa sasa hivi anaumiliki Chuchu, na hizo pete mojawapo lazima irudi ujinini, na hiyo ya kichawi hauwezi ukapata kamwe.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Huyo Chuchu mnaomuona nyinyi ana maana, hana maana yoyote, na huko unapoelekea atakuja kuwageuka na kuwafanya nyinyi takataka. Yule namjua mimi, na nakwambia hivi, hizo pete zitarudi tu na zitafika kwangu na nitazimiliki.
Utahangaika sana na kuzitafuta hizo pete, kamwe hauwezi ukazipata.
Mzee nguvu nguvu,
Mnajidanganya, mimi ndio nguvu wa manguvu. Wanajua mababu na mabibi na wajomba na mashangazi kwamba mimi ndio bwana nguvu na ndio mzee nguvu.
pete ya nguvu yenye nguvu vibaya naitumia. Majini wamechukia, wanataka pete, kwani vibaya inatumika.
Chuchu, hongera sana kwa hatua ulioifanikisha. Tunajua umeifanikisha kupata hiyo pete. Kwa sasa hivi unatakiwa utupe hiyo pete turudishe ujinini.
Sasha, siwezi kuwapatia pete kwa sababu hamjatimiza ahadi mlioniambia. Na hata hivyo, hizi pete nikibaki nazo mimi nitawasaidia binadamu wenzangu, hatozulika hata mmoja. Siwezi kuwapatia pete.
Chuchu, acha tamaa, unatakiwa utupe hiyo pete turudishe ujinini.
Sasha, sina muda wa kulumbana na wewe.
Nimesema siwezi kuwapatia pete kwa sababu mliniahidi mtanisaidia mimi pamoja na mume wangu, lakini mpaka sasa hivi sijaona dalili ya aina yoyote.
Kila kitu kitakamilika na mume wako atarudi, lakini tupatie hiyo pete turudishe ujinini.
Naona mnanipotezea muda wangu. Kwa elimu.
Sikujua hiki kipengele kingine. Tunatakiwa turudi ujinini tukajipange upya. Hizi pete zipo sehemu salama.
Sasha, unamwamini vizuri Chuchu? Asije akawa kama mzee Nguvu akazitumia pete vibaya, maana achelewi.
Nitakuwa narudi mara kwa mara.
Binadamu hawaaminiki. Tuwe makini na huyu Chuchu.
Wanatokea pete pete ndicho kilicho waleta irudishwe ujinini. Mtoto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini pete. Uyo usipomsikia ukajifanya jeuli ulipo yupo. Au, mtoto jini, mtoto jini, au, uyo, uyo, mtoto jini, mtoto jini, au, mtoto jini, mtoto jini, au, uyo, uyo, mtoto jini, mtoto jini. Mzee Nguvu, pete inawindwa na wenyewe. Majini yanaweza kuwa rafiki ukifata yapendavyo. Majini huwa adui ukifanya utakavyo. Pete ya nguvu yenye nguvu vibaya naitumia. Majini wamechukia, wanataka pete, kwani vibaya inatumika.